Shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, mpe Yesu vigelegele.
Na mtazamaji wa Busanji TV, basi leo Busanji TV imeweza kufika katika kanisa ambalo mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa na Bwana na akakubali wito kuitwa na Mungu kutoka Dar es Salaam na kufika katika mkoa wa Geita na kuamua kuanzisha huduma ambayo basi watu wa Mungu wanaendelea kubarikiwa nayo, na kama unavyoshuhudia sasa hapa ndipo kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu huyu Pastor Jackson, na ambaye sasa basi yupo anaendelea na huduma katika kanisa hili kama unavyoweza kushuhudia. Na Busanji TV imeweza kuwasili moja kwa moja kabisa katika kanisa hili kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kinaendelea. Na mimi nisiwe mzungumzaji sana, mtazamaji wa Busanji TV, ni kukaribisha tu ungane nami kushuhudia yale ambayo yapo katika kanisa hili. Na huyu ndiye pasta ambaye ninamzungumzia, Pastor Jackson, kijana mdogo tu, atatueleza na umri gani, ametoka wapi na kwa nini ameamua kuingia katika kumtumikia Bwana, kazi ambayo imedharaulika sana katika dunia leo. Kumwona kijana anapambana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Vijana wengi wanatamani kuajiriwa, wengine wanatamani tu hata kupata kazi kwenye makampuni, lakini kijana huyu unavyomshuhudia hivi, yeye ametamani kufanya kazi ya Bwana. Yaweza kuwa ameacha mengi. Mimi nisiwe mzungumzaji sana, tumefika hapa na sasa tuko katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana mtumishi wa Mungu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pastor Jackson Deus kwa maarufu ya jina ya Pastor Gabriel.
Yes.
Pia na ni wito ambao ulikuja, lakini pia kabla ya wito ni vitu vingi sana ambavyo vilitokea hapo katikati. Kwa hiyo pia ninamtukuza Mungu sana kwa jinsi ambavyo ameweza kunitoa katika hivyo vitu vilivyokuwa vinazuia wito na mpaka sasa hivi kuingia katika taasisi ya kumtumikia Mungu. Kwa kweli namtukuza sana, na hata pia najua ni vijana wengi wanatamani kuwa kama hivi nilivyo, na pia wenda wanatamani level, lakini pia sifa na utukufu namrudishia Mungu mwenyewe. Mimi nina miaka 30, namtukuza sana Mungu pia kwa kunipa mwili mzuri wa kutozeeka mapema. Kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi. Mwanzoni nimepata changamoto kubwa sana, hususan changamoto ya eneo, na vile vile nimepata changamoto sana ya kuweza kuwafanya watu waweze kuelewa kile ambacho ninakihubiri.
Yes.
Changamoto ya kwanza kabisa nienda katika mazingira au nimefanya huduma katika mazingira ambayo pia sifahamiki na wala sijulikani, lakini pia ni kwa neema ya Mungu mpaka hapa nilipofikia. Na changamoto ya pili ilikuwa ni financial, wanasema financial problem. Ina maana pia fedha ilikuwa ni adimu sana, lakini na pia namshukuru Mungu ameinua watu kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya huduma ambao pia wana mzigo, na ndio maana unapoona mpaka hapa nimefika. Mwanzo nimeanza na watu watatu, tu na hao watu watatu
Na mpaka sasa mko watu wangapi?
mpaka sasa tupo katika lenki ya watu 50. Mimi kitu ambacho ninawashauri vijana wenzangu na vijana ambao wanalika kama la kwangu, kitu cha kwanza ni kuwa jasiri, na kitu cha pili ni kujiamini na kuamini kile kilichoko ndani yako, na kingine kutosikiliza watu wanasema nini, ila msikilize Mungu anasema nini. Huduma mpaka sasa ina miezi kadhaa, ina maana mwaka huu mwezi wa 7 tarehe 3 nafikisha mwaka mmoja wa kanisa. Ina maana tukirudi nyuma hapo mwezi wa 7, 6, 5, 4, ina maana ina kama miezi mitatu sasa.
Miezi mitatu, mtazamaji wa Busanji TV, watu zaidi ya 50.
Yes.
Je, ikiisha miaka 50 ijayo watu watakuwaje? Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Huduma yako inaitwaje?
Inaitwa RCH Rhema Pentecost Church au Revival Church of Holy Spirit.
Asante sana kwa ajili ya huduma hii. Unaitwa nani? Okay, Krista, tuseme ndiye mama mchungaji Jackson. Pengine tangu sasa niseme umeanza kuishi na baba huyu kwa ajili ya kumlea. Mimi niseme kwamba wewe unamlea vipi? Ni kipi ambacho pengine unatamani kushuhudia sasa, mtazamaji wa Busanji TV? Maana si wengi wanatamani kuolewa na wachungaji. Sisi watumishi, mtazamaji wa Busanji TV tunaelewa sisi watumishi Wakati mwingine tunakutana na changamoto, wamama wengi ama tuseme mabinti wengi na wanawake wengi wanaona ni shida kuolewa na watumishi, na hususan kama ambavyo unaweza unaanza kuanzisha huduma ya watu wawili watatu, hakuna cha sadaka wala hakuna mtu mwenye kusema leo nipeleka hata sukari kwa mtumishi. Lakini huyu mama yeye amekubali kubeba mzigo huu. Pengine unamshuhudia nini sasa mtazamaji wa Busanji TV?
Ninachoweza kushuhudia ni kwamba ndoa ni Mungu mwenyewe anapanga. Sio kama mimi binadamu niliamua kuwa itakuwepo hivi nitaolewa na huyu. Ni Mungu mwenyewe amepanga mpaka ikatokea nikawa naye. Mimi namshukuru Mungu, sijawahi kujutia kuwa na mume wangu hivyo.
Maji wa Busanji TV, hawa ni baadhi ya waumini katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Teddy Zakaria.
Una muda gani sasa Teddy Zakaria katika huduma hii uko unaabudu pamoja na mtumishi wa Bwana Pastor Jackson?
Yaani mimi nimeanza naye toka mwanzo, maana toka alipofika kutoka Dar es Salaam, alifika kwenye kanisa tuliokuwa tukiabudia mara ya kwanza, ndio tukafahamiana, basi tukawa tumeambatana, tukaanza kazi ya uinjilisti mpaka hapa unapotuona.
Unaweza ukashuhudia lipi gumu au changamoto gani nzito ambayo umekutana nayo?
Changamoto ni nyingi, maana hapo mara ya kwanza tulikuwa tuna mchungaji hana mke, alafu tulikuwa yani kipindi unajua mnavyokuwa mnaanza huduma mambo yanakuwa ni magumu.
Kipindi hicho alikuwa bado hajaoa.
Bado alikuwa hajaoa, kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto na tulipitia matusi mengi, kama ni kukata tamaa, mtu unaweza ukakata tamaa, naona, ila tulijipa moyo konde, tukasema haya ni mambo ya mpito, tukapambana, maana tulichokuwa tunakifanya tunakijua. Hatimaye ametupigania, ametupa wepesi. Tulikuwa tumeanza tukiwa tunaabudu, nadhani tulikuwa watu kama watano tu na mchungaji wetu, lakini mpaka sasa tunamshukuru Mungu ametupigania mpaka kama hivi leo mchungaji unavyotuona. Nawaambia wamwamini Mungu, maana Mungu anatupigania kila itwapo leo na anatuponya na ana mambo mengi anayoyafanya juu ya maisha yetu, maana Mungu anatupenda. Hata yule asiyemjua, ile pumzi anayoishi ni ya Mungu. Mimi nawashauri wamrudie Mungu. Mungu anatupenda nasi tukampende kama anavyotupenda yeye.
Na mtazamaji wa Busanji TV, na hapa ndivyo unavyoshuhudia basi kwenye huduma hii mtumishi wa Bwana sasa. Si hata mwaka bado haujaisha, lakini ndivyo unavyoweza kushuhudia mambo namna hii kabisa ndani hapa ndipo ndani kwenye kanisa hili, lakini tunaweza tukasema tu ni neema ya Bwana, na unavyoweza kushuhudia hapa ni baadhi ya Wakristo na ndivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu aendelee kuonekana katika madhabahu hii. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja nasi ukifuatilia kupitia Busanji TV. Mimi naitwa Jafeti Busanji, Jafeti wa Busanji TV. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jaribu ni mtaji kwa mwanadamu. Kuna watu wanapopitia jaribu katika maisha wanakata tamaa, wanavunjika mioyo. Lakini jaribu ni mtaji. Kabla hujapata hiyo fedha ambayo unahitaji, kabla hujapata mtaji ambao unautaka wewe, kwanza lazima ulikubali jaribu ulionalo, kwa maana jaribu ulionalo ndio mtaji wa maisha yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio kile jirani yako mwambie jaribu na ulionalo maisha yako. Usilikimbie jaribu, ila lifanye kuwa mtaji juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa."
Ndiyo.
Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Amina.
Bwana Ibrahimu, Mungu anamjaribu kupitia mtoto wake wa pekee anaitwa Isaka. Tena Mungu anamwambia Ibrahimu, mtoe mwanao wa pekee, tena uende naye mbali sana katika mlima, yaani mtu yoyote asimuone katika hilo ambalo Ibrahimu anaenda kulifanya. Lakini ndani ya jaribu hilo ulikuwa ni mtaji kwa Ibrahimu. Mtaji gani? Ule ambaye Mungu alimwahidi kwamba atampa.
Kwamba atamfanya kuwa baba wa mataifa. Baba wa mataifa, hilo taifa linaanzia wapi? Hilo taifa linatokea wapi? Hilo taifa linatokea ni baada tu ya kumchukua Isaka na kwenda kumtoa sadaka, ambalo lilikuwa ni jaribu kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati unaweza ukalikimbia jaribu dogo sana, ambaye Ibrahimu hakulikimbia jaribu ambalo ni kubwa la kumtoa mwanae. Tena Biblia inasema iko wazi, mwanae wa pekee. Haleluya.
Amen.
Mwanae wa pekee. Hebu tafakari. Tafakari. Ni jaribu gani ulionalo zaidi ya aliyokuwa nalo Ibrahimu na kumtoa mtoto wake wa pekee? Alafu mgeukie jirani yako umuulize, umwambie la kwako ni kubwa kuliko la Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kiasi kwamba laiti ingekuwa wewe ndio Ibrahimu, linakuyumbisha, linakufanya kukata tamaa, linakufanya kuchoka ndani ya moyo, linakufanya kuwa na huzuni. Jaribu hilo kidogo. Je, la kumtoa mwanao pekee ungeweza? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ndio maana kuna wakati unapolalamika, unaposema Mungu yuko wapi, ni lazima ujiulize, ni wangapi ambao wanapitia magumu kuliko mimi? Kuna wakati ukisema mimi sina hata hela ya kula, sina hata hela ya kununua mboga, sina hata hela ya kusomesha, ni muda huo ujiulize, ni wangapi ambao hawana mikono lakini mimi ninao. Huenda kuna wakati jaribu ulionalo ni dogo sana, lakini kwa sababu unanung'unika, unashindwa kumwachia Mungu nafasi ya yeye kuligeuza hilo jaribu kwa mtaji kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati watu wanaikataa mitaji, Mungu analeta mtaji huu hapo, unaukataa mtaji. Mtaji ni nini? Ni hilo jaribu ambalo unalipitia. Kwa maana ndani ya jaribu kuna mlango. Ukisoma katika kitabu cha Korinto, fungua Korinto wa kwanza 10 mstari wa 13 ya wanadamu. Lakini Mungu hatuacha mtu ajaribiwe kupita kawaida hii. Ni lazima atafungua mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa maana kabla Mungu hajaachilia faida kwako, ni lazima akuonyeshe namna gani ya kupata hasara. Na ndio maana Mungu anapokubariki anakupa uwezo wa kuweza kumanage zile baraka. Na ndio maana kuna wakati jaribu ambalo unalopitia, hayo ni mafunzo ya kujifunza namna gani utakapobarikiwa ili uweze kumanage hizo baraka zisikutoe katika kusudi la kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nini kilichotokea baada ya Sara sasa kuchukua uamuzi wa kumshawishi Ibrahim na kutembea na kijakazi? Kilikuwa ni kipindi hicho hicho ambacho mlango wa yeye kupata mtoto umefunguka. Akamwambia Ibrahimu, mfukuze huyu kijakazi mahali hapa, maana atalisi sehemu ya mwanangu Isaka. Kitakupa ujasiri sana, kwa sababu kuna wakati unaweza ukachukua maamuzi ambayo yakakufanya kujutia katika maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukasema ndoa yako inajaribu, kumbe ndoa yako jaribu katika biashara kuliko wewe. Unaweza ukasema kazi yako inajaribu, kumbe kazi yako haina jaribu. Kumbe kuna watu wana kazi ambayo inajaribu. Na kutafakari na kujiuliza maswali mengi juu ya hayo ambayo unapitia. Jiulize ni wangapi wanapitia makubwa kuliko wewe. Huenda utapata sehemu ya nguvu ya kuligeuza jaribu kwa mtaji katika maisha yako.
Lakini kufikiria hizo baraka ni ngumu kwa sababu tayari kuna mipaka kati yako wewe na ndio maana kitu ambacho Ibrahimu alichokifanya hapo tunajifunza nini? Ibrahimu alipoambiwa na Mungu, mtoe mwanao wa pekee, kitu cha kwanza hakutaka kuweka na tension ndani yake, na wala hakutaka kumjaribu Mungu. Sasa angemchukua nani Sara mke wake alozee, badala ya Isaka ni bora nimtoe na Sara. Si ni sadaka, nimtoe Sara. Na ndio maana kuna wakati Mungu anaweza akasema na mtu atoe kitu fulani lakini asitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naiona hatima kubwa, lakini mbona maisha anayoishi ni tofauti? Ndio maana Mungu akasema nifundishe kwamba jaribu ni mtaji wa mwanadamu. Unapolipata jaribu ambalo limetoka kwa Mungu, ina maana ligeuze kulitia jina la Bwana, kupaza sauti, kunyenyekea, kuwa mwombaji yote, asiwepo mtu wa kusema vibaya juu ya maisha yako. Lakini ulipoanza kusali tu mahali hapo, vita vikainuka. Kila mmoja anasema la kwake, kila mmoja anakuvunja na moyo kabisa. Mwingine ni anatamka maneno ambayo otherwise anakukatisha tamaa kabisa. Sikiliza nikwambie, vitu vyote vinavyotokea, Yefta alikuwa aoti, wala Yusufu alikuwa aoti. Ni vitu ambavyo vinatokea physically. Jiulize, ni vitu gani ambavyo vinatokea physically kwako zaidi ambavyo vilimtokea Yusufu, vilimtokea Yefta, vilimtokea Yesu. Vile nikwambie, nao malaika wanalitazamia neno la Injili, wanatamani kupiga Injili, wanatamani kushuka ili kuhubiri. Lakini wewe mwanadamu uko duniani hapa, lakini unashindwa kukaa katika nafasi. Kila kukicha unaniangalia jaribu, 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 jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nene mema juu ya maisha yangu, ikatofautishe jaribu nalolipitia. Bwana Yesu Kristo, neema yako yatosha juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Tusimame kwa pamoja. Mioyo
Yatakasa mioyo, damu yatakasa mioyo,
yatakasa mioyo,
yatakasa mioyo, damu yatakasa mioyo.
damu inanena mema,
Inanena mema, damu inanena mema,
damu inanena mema,
Yesu, moyo wangu.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Ninatamani kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Moyo wangu,
Moyo wangu,
moyo wangu,
moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
moyo wangu, moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu.
ninataka
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu,
Moyo wangu, moyo
moyo, ninataka
wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo
Lakini kwa bahati yake haijang'aa sana.
haja ya moyo wangu, moyo wangu,
Zile properties kama ya kukauka.
natamani
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, oh, moyo wangu, ninataka
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
moyo wangu, kiu ya moyo wangu, njaa ya moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo
moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, natamani sana
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
moyo wangu,
Moyo
moyo wangu,
Mimi namshukuru Mungu anavyonipigania na anavyoniokoa katika mikono ya maadui. Bwana Yesu asifiwe.
wangu,